Mtaa wa Idrisa hapa Magomeni na zoezi la uchaguzi linaendelea kwa ujumla. Tumekutana na katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo, Shangwe Ayo. Mambo vipi?
Safi, habari.
Unaendelea?
Namshukuru Mungu.
Umeshapiga?
Hapana.
Nini kinaendelea? Tumekukuta
Kinachoendelea ni kwamba nimefanya maamuzi ya kutoka ofisini na kutembelea vituo vyote vya kupiga kura.
hiki kituo cha
Hiki kituo cha 4 sasa nimefika siku ya leo kwa hii Magomeni kwa ajili ya kuangalia mwenendo mzima wa kupiga kura, kwa sababu tumekuwa tumepata malalamiko mengi ya wagombea wetu, wengine kutokuonekana kwenye karatasi za kupigia kura na walipitishwa na walifanya kampeni vizuri.
hii Magomeni.
Tumepata pia malalamiko ya kwamba majina ya wengi waliojiandikisha hayapo, lakini upatikanaji wa madaftari hewa. Lakini kata ya Mwandiga pale Kigoma Kaskazini wamekamata kura feki. Nikaona sasa tukikaa ofisini tukakusanya tu habari tujionee na maeneo ya Dar mwenendo wa upigaji kura unaendaje. Tumefika hapa Idrisa tumekuta kuna shida kubwa sana. Mgombea wetu wa ACT Wazalendo ndugu Kabambula amekamata daftari feki, sababu tayari kulikuwa kuna daftari ambalo lina namba 1 mpaka namba 500. Baada ya muda likatangazwa kuna daftari lingine ambalo ukiangalia sio la kata hii, la kata lingine. Lakini imebidi sasa watu watafute wanachama waje kusaidia kutafuta majina ya wananchi ili wakapige kura, sababu kwanza wameenda kubandika majina ambayo ni kopi ya mwisho ambayo haionekani kabisa. Kwa hiyo wananchi wamechoka, najua wamekata tamaa, wengine wanaamua kuondoka. Kwa hiyo wingi wote wa watu unaowaona hapa sio kwamba wamejitokeza kupiga kura. Wamekuja kwa ajili ya kuona kama majina yao yataonekana, asipoonekana wanaondoka. Maana kweli mtu amejitokeza, amekuwa na nia, amekuja, lakini kupiga kura anaweza apige. Hii inaonyesha jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi bado hakiko tayari kwa uchaguzi. Na hii kidogo tu yale makaratasi ukiyaona pale yanafananisha hivyo umati wa watu ambao umekaa hujaona majina yao, wengine wanaondoka hawajapiga kura. Lakini pia kuna makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wanazunguka maeneo haya, wanabeba watu kwenye maisi na kushusha na kuambia aende kituo fulani, aende kituo fulani, maana wao wameshapewa majina kwenye karatasi, kwa fulani mpe jina fulani. Ndio kinachoendelea kuonyesha hali halisi, one utayari huo ambao unaimbwa.
Nini mnakifanya kwa sasa?
Kwanza hichi, baadaye hatua nyingine chama zitachukua.
Mmejaribu labda kuwasiliana na waziri mwenye dhamana?
Sasa mimi ninaamini yanayofanyika hapa anayafahamu. Hawa wakurugenzi wako chini yake, yeye ndo ni msimamizi mkuu wa uchaguzi huu. Sasa kama hahusiki ni jambo ambalo kiukweli halieleweki kwa sababu mbili kubwa. Nimekaa hapa mtaa wa Idrisa hapo shule ya msingi Mzimuni, nimekutana na wasimamizi wa pale, kuna vituo vitatu hewa, watu wanalalamika, wao wanasema sio hewa. Wanasema mtu anakuja pale anaambiwa atoe kitambulisho kama haoni jina lake, aandike jina pembeni, alafu baadaye watamtafutia. Sasa nikamuuliza swali, wakikutafutia wakakuta lile jina hakuna kwenye daftari, hiyo kura itaharibika? Akawa hana majibu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo wamejipanga kuingiza kura hewa na kuwashindisha viongozi wa chama fulani. Ni kitu ambacho hakikubaliki, na tuko hapa na tutazunguka vituo vyote kuonyesha hali halisi ya chaguzi zetu Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tupo na mgombea pia kupitia chama cha ACT Wazalendo mtaa huu. Salamu.
Wa alaikum salam.
Unaonaje uchaguzi leo? Umeshapiga kura kwanza?
Nishapiga kura.
Unaonaje?
Hali kusema kweli, utaratibu aliofanya ni mbovu sana. Ni saa 12 tulimwambia msimamizi wa kituo, utaratibu mlioweka sio sawa. Haya majina at least mngepanga kila majina na kituo chake. Majina hayaonekani, lakini basi apangeni majina ya kituo chake. Wameyapanga wote sehemu moja. Watu wanakuja kuangalia majina alafu hawajui vituo vyao wanavyopiga picha ni vituo gani. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanasumbuka. Mtu anaangalia jina lake ashaliona, akienda kule anaambiwa sipo, rudi huku sipo. Kwa hiyo wanawasumbua sana wananchi. Na hii zoezi wamefanya hivi ni kusudi. Hii ni kusudi, si kama labda ni wamefanya makusudi, maana yake wanajua mtaa huu jinsi ulivyo upinzani katika mtaa huu.
Una imani na
Inshallah kuweza kwa Mwenyezi Mungu, japo kuna hila ndogo ndogo, kwa mfano kama kituo namba 4 limekuja daftari la wapiga kura sio la mtaa huu, lakini limeletwa. Nimeenda kulitizama daftari la wapiga kura, kile kituo kina wapiga kura kuanzia 1700 mpaka 2000. Na daftari kule limo, analo msimamizi mle ndani, limeanzia kupiga mtu namba 1 mpaka ni daftari la mwandishi mwingine kabisa, limetoka kata Magomeni limeletwa huku ili watu wachukuliwe waingizwe wakapigwe kura. Kitu tumelishtukia, tumelipigia kelele, limezuiliwa. Mpaka mgombea mwenzangu ambaye anagombea mwenyekiti ka ugomvi hapa na askari kabla kaingilia kati, kama basi hebu sogea. Akasogea, lakini daftari limo mule ambao sio la wapiga kura. Na sehemu nyingine watu wanakwenda kupiga kura, washaongea na ule msimamizi, akaenda pale mtu kitambulisho, Kwenye daftari mtu jina lake halipo, lakini anaonyesha kitambulisho, anapewa kupiga kura. Na pia leo tushalizipita. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataleta kheri.
Nakushukuru.
Asante.
Bwana, mimi kwa jina naitwa Ali Khamis Salum. Mimi niko tu, lakini jina kuna kwamba tunavyojua sisi kila siku zinapokwenda mbele serikali inatakiwa iwe ina advance ya mambo, kwa sababu light kama wangeweka ya majina kwa alphabet, mfano kama jina langu ni A, najua liko katika alphabet ya A B, lakini wengi tunaona hapa hawatupigia kura kwa siku ya leo.
Kwa nini?
Wameacha hapa kuja kupiga kura na kuangalia majina mengine, lakini haiwezekani. Sababu mtu anaangalia majina yake haoni, anaondoka. Unawapa watu wengine angalau mtu kuangalizia, anajua jina lako haoni, unaondoka zako. Kwa hiyo 80% unaoona wote hapa hawatupiga kura. Kwa hiyo hili zoezi kwa kupiga kura haliwezi kufanikiwa kama serikali ilivyotarajia. Kama ndo tumefanyiwa kipengele hiki kwamba tutafute majina pale, haiwezekani, kwa sababu kuna watu wengine ni watu wazima, hawaoni pale, jua saizi linapiga, kuna majina yamefutika, kuna majina yameandikwa namba huoni. Yaani unamwangalizia mtu jina unaona hili hapa, lakini namba huoni. Yaani hakuna, yaani ni mradi hakuna kilicho katika mpangilio. Mpaka wakati mwingine hatuamini kwamba ile message ilikuwa tunatumia tangu juzi katika masimu kuhamasishwa serikali kuhamasisha wananchi kupita mitaani kufanya kila kitu tuje tupige kura, hatuoni thamani hichi kinachofanyika. Kwa hiyo kiufupi tunachoona hapa, watu wengi wameshaondoka, wameshaenda kuendelea na shughuli zao. Labda leo serikali imeamua kuweka kwamba sio siku ya kazi ili tuje kusumbuka hapa kuja kuangalia majina, kwa sababu huu ni usumbufu. Kama kupiga kura ni haki, hii sio haki. Ushaona, hatuwezi kuzungumza kwamba hii ni haki kupiga kura, kwa sababu kama ingekuwa kupiga kura ni haki, ungekuja pale tayari unaomba jina lako alikuwa alfabeti fulani, nenda kaangalia alfabeti fulani, unajiorodhesha, unaenda zako ndani. Kumekuja hapa changamoto nyingi, watu wanaomba kama uwe na kitambulisho sijui, wamekuja watu pale wanasema mimi sina kitambulisho cha kupiga kura. Mpaka unauliza, kwani siku uliokuja kuandikisha umeandikisha kitambulisho cha kupiga kura? Yaani kuna changamoto nyingi zinajitokeza hapa kiasi kwamba mpaka huamini kwamba kinachofanyika hiki kwamba ni uchaguzi wa serikali za mitaa au ni kitu gani, hatuelewi. Sababu majina pale hayaonekani. Changamoto kubwa kifupi ni majina. Sababu jina lingekuwa linaonekana na liko katika alfabeti fulani, mtu angeenda kupiga kura akaondoka, sio? Lakini ukiangalia 80% tulikuweko hapa, watakaopiga kura kwenye 100% ni 20% tu. 80 hawatopiga kura. Kwa sababu wengi wao wameshakuwa disappointed, wameshavunjika moyo, wameshaondoka zao mpaka sasa hivi hakuna kupiga kura. Mimi nishaangalia jina langu mpaka nimejaribu kuangalia watu wengine, kila mtu anakwambia anaenda alionekana. Wakati mimi nimejiandikisha siku ya pili tu hapa kupiga kura. Asante sana.